Unaweza ukamwona mtu anakuwa ana afya ya kimwili, yani afya inayoonekana kwa macho, lakini ni mgonjwa kisaikolojia. Kwa hiyo ndio maana nasema jamii yetu ya Tanzania inatembea kwa macho, na pengine hata ndio maana imesababisha hata hili gonjwa la ukimwi kuwa kubwa, kwa sababu watu wengi hupima au hutazama watu kwa mtazamo wa macho na sio kiuhalisia, kwamba mtu anaweza akaonekana na afya lakini kumbe ana matatizo mengine ambayo kwa macho ya kawaida hayaonekani. Ukiangalia watu wengi ambao wanaishia kuwa either wabakaji au wanaoiba kwa kuua bila huruma, ukiangalia utakuta kuna mahitaji ya kisaikolojia waliokuwa nayo ambayo hayakutimiziwa. Kwa hiyo akawafanya wajione hawako sehemu ya jamii. Kwa hiyo anaweza akafanya chochote anachokitaka kwa jamii kwa sababu hajioni kwamba ni mmoja katika wanajamii au anahusika katika ile jamii kuifanya iwe bora. Yaani anajiona kwamba yeye yuko tofauti. Baadhi ya watu ambao wana matatizo ya ushoga ni kwa sababu hitaji lao la kisaikolojia la kujitambua kama ni nani halikutimiziwa wakati wanakuwa. Sisemi wote, nasema baadhi. Kwamba pengine alipokuwa anakuwa alitakiwa wazazi na wale wa karibu wampe fursa ya kutambua, sasa wewe umekuwa mvulana, wewe sasa unakuwa mwanamume, na kupa fursa ya kujitambua kwa sehemu yake, ile inamletea afya yake ya kisaikolojia kama mvulana. Sasa kwa kutokukosa lile hitaji lake, anakuwa yuko kwenye dilema au kwenye njia panda, mimi ni nani? Hajitambui, unaona? Mimi ni nani? Mimi ni mvulana? Ni msichana? Kwa hiyo ile hitaji la ile hitaji lake kutokutimiziwa linamfanya sasa anaanza kuingia kwenye matendo au mambo mengine, lakini kwa sababu tu hakutimiziwa hitaji lake la kisaikolojia. Mimi nadhani kwa yoyote yule ambaye anaangalia kipindi hichi, ni muhimu kujua kwamba wewe kama binadamu una haki ya kupendwa, una haki ya kuthaminiwa na una haki ya kujitambua wewe ni nani, una vipawa gani, una uwezo gani, una jinsia gani. Hiyo ni haki yako, unayo.